Daktari Antony Gitonga kutoka huku Othaya. Na leo nina furaha sana tunafanya roadshow ambayo tunaita Niko Kadi Othaya Edition, Niko Kadi Roadshow Othaya Edition. Na sana sana leo tunataka kuachieve two main objectives. Tunataka tuwahimize vijana ya kwamba wajitokeze, wajisajili kama wapigaji kura, na ndio maana tunasema Niko Kadi. Niko Kadi ni vuguvugu ama ni movement ambayo imetokelezea na vijana na millennials na kila mtu anajitokeza kusema kwamba pia mimi 2027 nitaparticipate, nitajisajili, nitajiandikisha kama mpigaji kura. Ndio wale viongozi ambao hawafanyi kazi, wale viongozi ambao tulituma bunge, tulituma maofisi tofauti ambao hawatufanyii kazi vile inastahili, tunawapatia red card. Hiyo ndio meaning ya Niko Kadi. Na pia Niko Kadi ni kusema mimi nimejiandikisha na nimejisajili kama mpigaji kura. So tuko na furaha. Intention yetu ni kuzunguka Othaya yote, tuko na forwards hapa Othaya. Tutaanza na Karima, tukuje Chinga, tuende Iriaini, tuende kule Mahiga, tuwahimize vijana na kila mtu ya kwamba tujitokeze, tupige kura, manake ni kikatiba, ni jukumu letu kikatiba kuparticipate in elections, to participate in electing the right leaders into office. Lakini pia niseme nina furaha sana na nimekuwa na mazungumzo pia na tume ya uchaguzi hapa Othaya IEBC. Target yetu is about 9,000 ya Othaya. Tuko na kits za kutosha. We are targeting 9,000 more young voters and even old voters as well. Na ninajua tukishirikiana kama stakeholders wote, aspirants, political parties, media, clergy, tuwaeleze kila mtu ajitokeze na ajisajili ndio tuweze kufanya jambo hilo pamoja. So nina furaha kwamba pia IEBC wanajituma vizuri, wamejitokeza. Tumeona staff wao wako kila mahali. Wakiambiwa kuna event kubwa, kuna vijana wako pale wanaenda, wanakwenda hiyo place na wana register vizuri. So it's a very good thing and we are excited. Lakini pia niseme ni msimu wa Pasaka, alright? Na pia tukienda kule mashinani tunataka tuwatakie wenzetu, akina mama, wazee, vijana, Pasaka njema, Pasaka nzuri, na tutakuwa tunapatiana pia zawadi za Pasaka. Tuko na gift vouchers, tuko na unga, tuko na mafuta, tuko na maziwa, na tutaenda kule pia tunawapatia wanakijiji, tunawaambia hata mkijisajili pia mjue ni Pasaka, na Antony Gitonga ako hapa pia kuwapa zawadi za Pasaka. Asante.
Sawa sawa. Nianze. Hello guys, mimi kwa majina naitwa Shomi Chairman ama chairman wa upcoming. Na mimi hii voters registration naweza himiza vijana wenzangu. Kama mimi kijana ambaye nina talanta, talanta yangu najua nikichukua kadi alafu ni elect yule mbunge mwenye mimi nataka, kama hapo Othaya tunasema kama si Anto hatudai. Niko very sure kama si Anto hatudai. Niko very sure akiingia pale, mimi kama kijana, mimi ni actor. Najua huyo MP mwenye nimeelect atanishikilia pale, zile pesa zinapeanangwa za kuinua mavijana, najua hizo zitanifikia. Kama ni msanii yuko pale, huyu mwezi unanishikilia. Yaani niko very sure talent zitashikiliwa, wazazi wetu pia watashikiliwa, kama ni hiyo wanasemanga issues za majani sijui nini, hiyo tuko very sure. Na ninahimiza kila kijana pale, tafadhali walai, hii round tuchukue kura. Kuna shughuli yenye tutaenda kumalizia pale 2027. Asanteni sana.
Esther Waringa Wanguya kuma gũkũ Othaya, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩyumĩrĩtie mũno twĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkorwo tũgĩthiũrũrũka wodi ciothe cia Othaya nĩguo gũkorwo tũkĩra andũ mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩgetha mwaka wa 2027 rĩ tũgakorwo tũtikanacokere mahĩtia marĩa twekire, na nĩgetha tũrera andũ othe mi niko kadi, je wewe?